Have confidence. Sinafahamu neno la confidence? When someone calls you, speak. Huh? Do not be shy. You need to have eye contact. You need to look smart. Huh? You make sure your shoes are well polished. And you're looking at eye contact, and when you present your body language, yani lugha yako yote unapokwenda. Eh? Na kama kuna nafasi tofauti ya kuzungumza. Unapozungumza na katika kujifundisha zile hizi skills zote, wakati pengine unataka unatatua tatizo katika la kifamilia ndani ya nyumba. Kwa lazima sauti yako iwe na huruma, ya huzuni, na yule unaongea naye pia iwe tofauti. Lakini kuna wakati unazungumza jambo kwa kujenga hoja, unatakiwa usiwe na jazba, ujaribu kuangalia mada zako, hoja zako zote zinakuwa ziko vipi, ili uweze kuweka ile kesi. Sasa wengine humu mtafunzwa hizi skills tofauti, mtaona kupata ajira tofauti, pengine madukani. Anakuja mteja anakuuliza, "Excuse me, what is the cost of that shirt?" Unamwangalia, "That shirt I don't know." Wanatakiwa ujue bei. That shirt, oh, this one costs 5,000 shillings. Unatoa, do you like the design? Ili umuuzie mteja, unakuwa unamtongoza. Kwa binadamu ndio maisha yetu sisi, tunakuwa na tabasamu, unajaribu kuongea ili kumfahamisha. Muona mimi ninapokuja hivi na confidence yangu mwenyewe, kwa sababu nimejifundisha kidogo kidogo. Mara mwanzo nashika mic, the first time I was holding a mic, my hand was shaking like this.
If you were what?
Holding a mic to speak, yeah.
Ah, yeah, okay.
Basi mkono uko unaenda hivi. Sema mkono vipi? Kila nikishika unaenda. Ah, siku hizi inabidi ukinipa unipe muda wa kutosha. Sababu ukinipa muda mdogo unakuta hautoshi, niongezee. Kwa sababu nitaenda tu. Simalizi mpaka mwisho. Ndio maana speaker mara nyingi kule barazani anakuwa anatuzuia, bana, muda wako umekwisha. Inabidi ujipange muda wako. Kama una dakika 15, unahakikisha bana tutachangia hapa katika masuala ya afya, elimu, barabara na vijana. Na katika vijana wao wanataka ajira yao hii. Wale kule jimboni wanataka mambo ya uigizaji, wengine wanataka mambo ya michezo, wengine wanataka kuna tatizo la maji katika maeneo yao, wengine wanasema daladala bei usiku zinakuwa tofauti. Kwa hiyo unajenga zile hoja kwa kutarget. Na katika hizi skills hasa tunashukuru sana. Hebu tupigeni makofi kidogo sana kwa sababu. Unajua, first of all, who knows the capital of Morocco here? Nani anajua mji mkuu wa Morocco? Ah, nyosha mkono. Ha? Nani anajua mji mkuu wa Morocco? Ha?
Casablanca.
Casablanca. Mwingine? The capital city of Morocco. Ha? Hakuna. Ah, nitajie miji mitatu ya Morocco. Ah, twende.
Rabati.
Rabat, kapa makofi basi. Casablanca ni mji mzuri, lakini ni mji ambao pia unavutia watalii. Morocco wanapokea wageni wengi sana watalii. I think you are receiving about how many tourists? 2 million?
2 million.
2 million kwa mwaka. Sisi tuko kwenye 300,000, wao wanapokea milioni 2. Wana mji mmoja wa zamani kama mji mkongwe unaitwa Marrakesh. Mimi sijakwenda lakini nimesoma. Sasa kitu kimoja ambacho siku zote mtu jifunze ni jiografia ya eneo. Siku hizi mna simu, ukishamwona okay, Salma, where you from? You are from Morocco. Unaingia kwenye mtandao tunacheki Morocco, Wikipedia, Morocco has this many people, population. Ah, unaambia Salma, wewe Salma unakaa mji gani? Unaambia Marrakesh. Unasoma. Lakini sasa mtakutoa gazeti la Sani mnasoma Diamond na Zari leo hivi, haisaidii kitu, ile michapo ipo tu. Unaona? Sasa lazima mchukue vitu ambavyo vitakusaidieni kwenye dunia kujua miji, jiografia, uelewa wa maeneo tofauti. Haya, nani anajua mji mkuu wa Portugal? Portugal. Eh? Lisbon. Ah, akapata basi. Tupie makofi. Jamaa kutoka leo tatamba, moja nimekosa, moja nimepata. Kwa ukiangalia kama Portugal wana mji wa mimi sijawahi kwenda Portugal lakini nimesoma. Nchi yao ni ndefu hivi, wana eneo inaitwa the Algarve, wana bahari nzuri na mambo mengi, yani ni kuzuri, yani wana ufukwe mmoja kubwa bahari ukiangalia imepakana na Portugal, imepakana na Spain kwa mkono wa kulia. Na wana mambo yamefanana pia, chakula, miji, maisha yao, lakini nchi tofauti. Kama sisi tuko na nchi zetu jirani pia kama Tanzania na Kenya, kuna vitu ambavyo tumefanana navyo kwa pamoja, isipokuwa ni mipaka ambayo ya wakoloni waliopanga huko sana, lakini makabila tulioelewa sisi sote ni Wabantu. Sasa hizi skills mtazosoma sasa hivi, pengine nyinyi hapo wengi mko katika miaka umri katika miaka 20 kwenda 25 mpaka 27, 28. One of the key things nataka niwaambie, mtakapotoka kujifunza hizi skills, mtapoingia baadaye kwenye mambo ya ajira, kama mtakuwa mnaendelea kusoma.
Msichague kazi, msichague kazi na msiweke mambo mengi ya siasa na mambo mengine mbele. Na siasa itakuwepo tu, na ni kama ni mambo ya kawaida. Jiendeleze zaidi kwamba ukumbuke kwa msemo mmoja mimi mara nyingi nautumia, binadamu hawi mdogo kwa kazi atakayoifanya, atakuwa mdogo kwa moyo wake. Sawa, turudie kwa pamoja sote, binadamu hawi mdogo kwa kazi atakayofanya, atakuwa mdogo kwa moyo wake. Tena, binadamu hawi mdogo kwa kazi atakayofanya, atakuwa mdogo kwa moyo wake. Mara tatu, binadamu hawi mdogo kwa kazi atakayofanya, atakuwa mdogo kwa moyo wake. Haya. Angalia wake, leo ukipata kazi, mtu akwambia nasikiliza leo, lazima binadamu uanze pahala. Mimi nilianza kazi mwaka 92, mshahara wangu ulikuwa shilingi 4500. Okay? 4500. Sawa. Nikianza kazi gani? Nilikuwa receptionist. Natumwa tumwa tu, wewe utaenda kule kawa wazungu wakija, nilikuwa napiga, lakini kazi yangu receptionist, nilikuwa nasafisha mpaka vyoo kama yule housekeeper hajaja. Lakini nimetoka pale nimekuja kuwa mwenyekiti wa wekezaji sekta ya utalii. Sawa eh? Nimechangia mambo mengi kwa nchi yangu. Nimechangia katika kujenga kituo cha polisi cha Nungwi, mnakiona kipita chini wakati katika mimi nimekuwa mwenyekiti. Mambo mengi kujaribu kusaidia. Sasa hivi ni mwenyekiti wa tamasha Sauti za Busara, ni mjumbe wa baraza la Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, nichaguliwa na waziri miaka 6, sasa naenda tena miaka 3 mingine. Na sasa pia ni mjumbe wa baraza la wawakilishi kwa jimbo letu la Tunguu. Kwa lazima hata ukitaka kula chakula, I'm telling you that if you want to eat, you have to have a starter. Unapiga soup, you get a starter, then you go for a main course, then dessert. Unakula chakula kitamu. Sasa huwezi kuanza ukachukua supu ukaimwagia huku, hapo ukaweka nyama, huku ukaweka watermelon, tikiti maji. Haviendi. Kwa lazima uanze na kianzio. Kwa kianzio ni hichi, ndio mnakwenda mnapanda. Na unakuwa na juhudi, unajipa moyo. Kwa hizi skills zenu zote mtazozipata leo kutoka Katarina na wasomesheni pamoja na hapo tuko pamoja, na mtakuwa mnajifunza kwa pamoja, mnapeana mawazo. Na usione haya kuuliza swali. Usione haya kuuliza. Kama hujafahamu, uliza swali ili ujijengee uwezo wewe mwenyewe. Kwa sababu unapouliza unapata kujua. Usipouliza unasema mimi sitaki kujua. Ukienda nje utaanza kusimama unatetea jambo kumbe halina ukweli, kwa sababu uliona haya kuuliza. Au sio? Mimi baada hapo nafikiria sisemi mengi sana kwa sababu nafahamu mko tangu asubuhi, au sio? Muendelee na shughuli zenu, bado tunaendelea na sessions zingine. Basi, and I would like to thank Katerina and Salma for all your efforts to help these young people from Zanzibar, to support them. And I don't work for the government, but I'm a member of the House of Representatives. I was invited here. I'll make sure I take this information to my speaker and the deputy speaker to inform them about the good things that you all are doing here, especially to help these young Zanzibaris. As you can see, many of these young guys are determined, they want to, but again, you have to help them out, to get them out of what it is, so that they can become better when they go out into the streets to improve their life, to using those skills in terms of work, at home, maybe in sports, and even in their day-to-day lives. So I'm sure this will be able to build their confidence that they can utilize in their future lives. And I'm sure one day here, we might have a minister or a president from these people.